Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo. Wakati mwingine huwa tunapitia katika wakati wa dhiki na huwa tunawategemea watu, lakini si watu wote wa kutegemewa. Waweza kumtumaini mtu na huyo mtu awe hawezi kukusaidia. Kunaye mmoja ambaye huyo hatakuacha na huyo atakuwa msaada wako. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi mlango wa 40 kifungu cha kwanza hadi cha 5. Nalimngojea Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Ee Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu. Hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana hayahesabiki. Hapa tunamuona mtu akiwa katika shida. Yaani ile picha ambayo inakuja katika mawazo yetu ni ya mtu ambaye yuko shimoni, na ni shimo ambalo lina udogo wa utelezi. Huyu mtu yuko ndani ya shimo na hawezi akajitoa yeye mwenyewe. Anapotazama anaona ya kwamba kuna kikundi cha watu na anaona kana kwamba kinaweza kikamsaidia, na hicho ni kikundi cha waogo. Mtu muogo ni yule mtu ambaye akisikia ukilia utaona kana kwamba amepatwa na huzuni, yani ni mtu ambaye anakuhurumia, lakini ndani ya moyo wake anakucheka. Kwa hivyo huyu mtu akiwa ndani ya shimo analia, anaona kana kwamba hapa kuna mtu mwenye huruma na anadhani ya kwamba atamsaidia. Anamtazama, anaona vile anataabika akiwa ndani ya shimo na hata machozi yanamtiririka. Huyu mtu ambaye yuko ndani ya shimo anadhani ya kwamba sasa nimepata mtu ambaye atanisaidia. Kumbe huyu mtu ambaye anatiririkwa na machozi analia machozi ya mamba. Hana huruma, ni kujifanya. Huyu ni muogo. Huku akiendelea kutaabika, mtu mwingine anapitia karibu na shimo, na anapomtazama na kuona vile anateleza akiwa kwenye udogo, analifunika pua lake kwa mkono na kuonyesha ya kwamba huyu mtu ambaye yuko shimoni ni mtu ambaye ni mpumbavu, mtu ambaye hafikiri, na ndiyo sababu ameanguka kwenye shimo. Anajitazama, anatembea kwa mwendo wa marigo na anaonyesha ya kwamba yeye ni mtu mwenye mamlaka sana, hawezi kusaidia mtu ambaye hata hafikiri. Yaani huyo ni mtu mwenye kiburi. Mtu baada ya kujaribu kuwategemea watu na kuona ya kwamba hawamsaidii, anaamua ya kwamba atamgoja Bwana. Na anasema hivi, nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Yaani huyu Bwana ni mkuu hata kuliko mwenye uogo, ni mkuu hata kuliko mwenye kiburi, lakini yeye anamuinamia, anakisikia kilio chake.
Na anaendelea na kusema, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Yaani huyu ni mwenye huruma, ni mwingi wa neema, anamuinua na kumtoa katika shimo. Anaendelea na kusema, akaisimamisha miguu yangu mwabani, akaziimarisha hatua zangu. Anamtoa shimoni na kumsimamisha kwenye mwamba. Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 10 kifungu cha 4 anasema, wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho, kwa maana waliunywea mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Yesu ndiye mwamba, na huyu ndiye anamuinamia huyu mtu ambaye yuko shimoni, anamtoa kwenye shimo na anamsimamisha mwambani. Yesu ni mwenye huruma, ni mwenye neema, na huyu ndiye anayeweza kutusaidia. Usikimbilie mambo, mngojee Bwana, mngojee kwa saburi. Lakini ukimngojea kwa nguvu zako hutaweza. Ninamshukuru Bwana Mungu kwa sababu anapotuokoa anatupa Roho Mtakatifu, naye Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu na anazaa tunda la Roho ndani yetu. Na mojawapo ya tabia za tunda hili la Roho ni uvumilivu. Unapokuwa na uvumilivu, unaweza kumngojea Bwana kwa saburi. Hebu niseme tena, niseme ya kwamba Mungu wetu ni mwenye neema. Neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 21 kifungu cha 15 hadi cha 17 linasema, yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili, bali naye kadiri ya mtupo wa mshale. Maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Hii ni hadithi ya Hajiri, na Hajiri alikuwa mjakazi wa Sara mke wa Ibrahimu. Wakati ulifika na wakawa hawasikizani. Mambo yakaendelea na yakawa mabaya sana, wakawa ni lazima waachane. Basi huyu Hajiri akatoka kwa Ibrahimu na akawa anaenda, na alipokuwa jangwani maji waliokuwa nayo yakaisha. Mwanawe ambaye alikuwa kijana akawa na kiu na akawa analia. Mamaye akamtazama akasema ya kwamba hatakuwa akimwangalia akifa. Akaondoka kidogo, naye akawa analia. Mama na mtoto wake wakawa wanalia. Katika kifungu cha 17 tumesoma na kusikia hivi: Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Mama na mtoto wake walipokuwa wanalia, Mungu aliwasikia na akawasaidia. Na hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Tunapolia anatusikia na anatusaidia. Hata wana wa Israeli walipokuwa katika shida kubwa, Bwana aliwasikia na akawasaidia. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka mlango wa 14 kifungu cha 10. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Wana wa Israeli walipokuwa wanakimbizwa na Wamisri na wakawa wakitazama nyuma, wanaona jeshi kubwa la Farao, na wakitazama mbele wanaona bahari, walimlilia Bwana. Na walipolia, Bwana alisikia kilio chao na akawasaidia. Bwana akamtumia Musa na muujiza ukatendeka, kukawa na njia kavu baharini. Waisraeli wakaokolewa na jeshi la Farao wakaangamia wote. Tunapolia, Bwana Mungu anatusikia na anatusaidia. Siku moja nilikuwa ninasafiri na nilikuwa nikisafiri kwa gari la abiria, na tulipokuwa safarini, mtoto ambaye alikuwa na mama yake akaanza kulia, akalia na akalia sana. Na alipokuwa akilia, abiria wengi walikuwa wanamtazama na kuona ni kana kwamba anawasubua. Wakawa wanaona anawanyima starehe zao. Lakini mama alipomtazama mtoto na kuona analia, yeye alimbebeleza na hata akamnyonyesha, na mtoto akatulia, akaacha kulia. Yaani mama badala ya kuona ya kwamba mtoto anamsubua, yeye alisikia kilio chake na akamsaidia. Naye Mungu wetu ambaye ni baba yetu, wakati tunapolia, badala ya kuona kana kwamba tunamsubua, yeye anasikia kilio chetu na anatusaidia. Na huyu Mungu wetu hatatuacha. Hata tuwe tunapitia katika dhiki, huyu hatatuacha. Kunayo hadithi ya watu ambao walikuwa wakisafiri na wakawa wanatembea jangwani, na walipokuwa wakiendelea na safari yao, chakula walichokuwa wamebeba kikaisha. Wakaendelea na safari, lakini wakawa wanafifia. Na walipokuwa karibu kufa moyo, wakafika mahali ambapo palikuwa na shimo, na ni shimo ambalo lilikuwa lenye kina kirefu, na likawa chini lilikuwa pana mno, na hilo shimo mdomo wake ulikuwa mwembamba. Lakini ndani ya shimo hilo kulikuwa na nyuki, na hao nyuki walikuwa wametengeneza asali. Sasa watu kuona ya kwamba hapa kuna shimo na ndani yake kuna asali, wakaamua ya kwamba mmoja wao atateremka na kuwaletea hiyo asali. Kijana mmoja akaambiwa ya kwamba yeye ndiye atateremka na ni lazima awaletee asali. Kutazama, akaona hilo shimo, akiingia ndani yake ni kana kwamba kifo kinamkodolea macho. Akakaa akafikiri, akawa mwingi wa mawazo, akaona ya kwamba hawa watu anaweza kuwapatia asali na baada ya kula na kushiba waondoke kabla ya kumtoa. Hapo karibu na shimo palikuwa na mti. Huyo kijana kile alifanya ni kwamba alichukua kamba akaifugilia kwenye mti, na halafu wenzake wakamteremsha shimoni wakitumia kamba. Na alipokuwa akiteremshwa alikuwa anasema, "Nyinyi siwaamini, lakini huu mti kwa sababu hautaondoka, hata mkiondoka nyote mniache, huu mti hautaniacha." Naye Mungu wetu kama huo mti hatakuacha. Hata wengine wote wakikuacha, Mungu wetu hatakuacha. Unapolia ukiwa katika dhiki, yeye anasikia kilio chako na yeye hawezi akakuacha. Mwandishi wa Zaburi anasema, Nilimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Mgoje Bwana, mgoje kwa saburi, huyu atakuinamia na atakisikia kilio chako. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.